Tunaenda. Wakasema sasa tunapoteaje? Tukasimama. Sio kusimama, nikaona giza linatanda kabisa pale kwenye tuko. Ilikuwa ni giza ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Giza ya ajabu, macho haioni, sioni mbele, sioni nyuma, mimi natoka. Hata huku nyumbani kwa natoka sipaoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ilifika saa 3 nikaanza kuomba Mungu, nikamwambia Mungu naomba unisaidie, maana sitaweza peke yangu na sijui ni nini ambacho kinanitokea. Ilifika kufika saa 3 niliona mwanga mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona mwanga, na baada ya kuona mwanga ndio nikajua kuona njia ya kwenda shambani. Nikaenda shambani. Ile kuanza kurudi tena nikaona kama vile hali sio nzuri sana. Kufika tushafika, tunataka fika hapa kwa kiwanja kile kia kuwekwa. Tena nikasikia moyo unanituma tena nirudie shambani. Tena mimi huyo mpaka milimani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema Mungu ananipenda sana. Mungu wa madhabahu ananipenda tumie. Bwana Yesu asifiwe. Hata ingekuwa ni mwingine, lakini Mungu hakutaka chochote ambacho sio sahihi kunipata. Nikarudi tena mpaka shambani. Sijui alikuwa nafuata kule kumilima, ni mimi mwenyewe. Betu tulikuwa nao wakanisubiri njiani. Tena nikarudia peke yangu. Batu kuniona wananiambia, uko naenda wapi? Nawaambia niko nakuya. Nikapanda tena mpaka kushamba, nikafika tena mpaka mshamba. Mimi mwenyewe ishafika kama ni saa 10, saa 11 hivi. Nikafika mshamba. Sasa mshamba hakuna kitu kwenda fanya. Mimi tena nikakia tena narudia. Mie peke mnjia, mio njia masukuma, mie peke. Nikafika njiani nikakuja kukuta wenzangu tena wananisubiri. Wakaniambia ni nini? Nikasema kuna kitu kile nilikuwa natafuta kule kushamba, twende sasa kunyumba. Maana nilikuwa sijielewi kabisa. Lakini nilifahamu kufika kunyumba, nikaanza kumuomba Mungu, nikamwambia Mungu ni nini hiki? Nikalala asubuhi, jioni nikaja hapa kwenye maombi, nikaomba Mungu, nikaona kama vile ile hali yote inatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sana tena sana tena sana. Asifiwe.
Amen.
Tunaenda. Wakasema sasa tunapoteaje? Tukasimama. Sio kusimama, nikaona giza linatanda kabisa pale kwenye tuko. Ilikuwa ni giza ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Giza ya ajabu, macho haioni, sioni mbele, sioni nyuma, mimi natoka. Hata huku nyumbani kwa natoka sipaoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ilifika saa 3 nikaanza kuomba Mungu, nikamwambia Mungu naomba unisaidie, maana sitaweza peke yangu na sijui ni nini ambacho kinanitokea. Ilifika kufika saa 3 niliona mwanga mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona mwanga, na baada ya kuona mwanga ndio nikajua kuona njia ya kwenda shambani. Nikaenda shambani. Ile kuanza kurudi tena nikaona kama vile hali sio nzuri sana. Kufika tushafika, tunataka fika hapa kwa kiwanja kile kia kuwekwa. Tena nikasikia moyo unanituma tena nirudie shambani. Tena mimi huyo mpaka milimani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema Mungu ananipenda sana. Mungu wa madhabahu ananipenda tumie. Bwana Yesu asifiwe. Hata ingekuwa ni mwingine, lakini Mungu hakutaka chochote ambacho sio sahihi kunipata. Nikarudi tena mpaka shambani. Sijui alikuwa nafuata kule kumilima, ni mimi mwenyewe. Betu tulikuwa nao wakanisubiri njiani. Tena nikarudia peke yangu. Batu kuniona wananiambia, uko naenda wapi? Nawaambia niko nakuya. Nikapanda tena mpaka kushamba, nikafika tena mpaka mshamba. Mimi mwenyewe ishafika kama ni saa 10, saa 11 hivi. Nikafika mshamba. Sasa mshamba hakuna kitu kwenda fanya. Mimi tena nikakia tena narudia. Mie peke mnjia, mio njia masukuma, mie peke. Nikafika njiani nikakuja kukuta wenzangu tena wananisubiri. Wakaniambia ni nini? Nikasema kuna kitu kile nilikuwa natafuta kule kushamba, twende sasa kunyumba. Maana nilikuwa sijielewi kabisa. Lakini nilifahamu kufika kunyumba, nikaanza kumuomba Mungu, nikamwambia Mungu ni nini hiki? Nikalala asubuhi, jioni nikaja hapa kwenye maombi, nikaomba Mungu, nikaona kama vile ile hali yote inatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sana tena sana tena sana. Asifiwe.
Amen.